Msikilizaji wetu na mwanahabari wetu ukiwa studio, niko katika mji huu wa Ngomongo baada ya msururu wa mambo kadha wa kadha ikiwemo rege kusimamishwa. Hata ninapoangalia nyuma yangu naona kuna gari limeweza kuegezwa kwa ajili ya kukosa mafuta. Hii ni baada ya serikali kuongeza ada ya mafuta. Mambo mengi yamekuwepo, na hata unaponisikiza kule studio najua kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea na itabidi kwanza ninapo kujuza haya, naona kuna jamaa. Ndugu yangu, kuna nini ndugu yangu? Kuna nini ndugu yangu?
Hey, sasa, oh yeah.
Samahani, kuna nini?
Brother, nimeona tu.
Yes, hapa uko hewani, uko hewani, tazama kwenye kamera.
Aya, niko kwa TV. Guy, niko kwa TV.
Yes, tuambie majina yako kamili.
Guy. Mimi naitwa Enny Mpole.
Ni Mpole.
Ya, nimeona hii maisha imekuwa noma.
Yes, maisha imekuwa noma.
Nimeamua nitoke Kenya.
Noma wamaanisha nini? Wamaanisha nini ukisema maisha iko noma? Kwa maana kuna Wakenya zaidi ya milioni 40 ambao wanakusikiza sasa hivi na ya wangependa kujua ni nini kinaendelea.
Nimeamua hadi milioni 40. Milioni 40. Sasa wacha mimi nikwambie kwa brother.
Yes.
Mafuta imepanda Kenya.
Mafuta imepanda.
Sasa mimi nimeamua nihame Kenya niende Bungoma.
Unahama Kenya unaenda Bungoma.
Sasa naenda kwa mguu, ndio maana niko hivi. Ndio maana niko hivi, naenda tu kwa mguu, juu hata ukiangalia upande mwingine unaona magari wamepaka. Hakuna kwenda, juu mafuta imepanda.
Unaenda Bungoma mguu.
Naenda mguu Bungoma, nimetoka nihame tu Kenya, niende.
Msikilizaji wangu, dunia haikosi mambo na vimbwambwa. Anasema anasafiri mpaka Bungoma mguu.
Yes.
Hivyo basi, ndugu yangu, uko na uhakika utaweza kufika Bungoma mguu?
Nataka nilalie Limuru, alafu ndio kesho niamke nikienda. Kwa sababu ukitafuta gari hakuna, mafuta imepanda.
Ni safari ambayo umeifanya hapo awali ama ndio mwanzo?
Ndio najaribu na mguu yangu, mguu.
Mguu.
Mguu itanisaidia. Inanisaidia tu nijaribu na yangu ya Mungu yenye aliwekwa Mungu.
Ndugu yangu, hivyo basi ni nini kimekushinikiza hadi ukaona unaweza fika nyumbani mguu?
Hapana, unajua vile tumeenda tukaangalia magari. Bwana, unajua bwana wewe hujui wewe.
Yes.
Ugali kwa kwanga nyumbani. Na huko hakuna saa hizi.
Sawa, kila laheri ndugu yangu.
Sawa, acha mimi naenda hivi, tuonane, tuonane, tuonane.
Sawa, kila laheri. Huyo amekuwa ni kijana kwa majina Enny Mpole akinielezea kwamba anaenda Bungoma mguu. Msikilizaji wangu, sijui kama unajua Bungoma ni wapi, ni takriban kilomita tuseme 500 hivi, na sijui kama ataweza kufika. Hey, ndugu yangu, karibu sana, karibu karibu.
Yes. Eh? Ni karibu. Kwani hapa ni kwa nyumba?
Ya hapa no, hapa uko hewani.
Eh.
Hiki ni kituo cha habari.
Ai, na mbona sipuruki?
Na kwanza kabisa, mbona hujavalia barakoa yako?
Ah, hizi nimesweat mpaka hata zimechafuka, unaona hata hakuna cha kuvaa, imechafuka vibaya sana, nimetoa jasho. Yaani
Hivyo basi wewe umesweat, unaelekea wapi? Sweat, msikilizaji wangu, ni tendo ambalo ni la kutiririkwa na jasho.
hey, na jasho.
Yes.
Ah, mimi naelekea nini? Natoka pande ya Kisogoro.
Kwanza kabisa, kunradhi, majina yako kamili?
Eh? Majina yanajulikana kama Shikafa ndugu yangu. Nilikuwa nataka namna gani?
Bwana Shigava, uko na jina moja kama mkate.
Eh. Hata mkate imepanda, usiongelelee mambo ya mkate. Ay, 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 ay. Yaani umetacha mkate ni imepanda ndugu yangu, kwani shida ni nini pa?
Hivyo basi Bwana Shigava kaweze kutueleza kwa ufupi, kwa kifupi ukaweza kutueleza ni nini hiki ambacho kimekusukumia mpaka wewe wakimbia, unasema unatokwa na kijasho.
Ai. Mimi sasa unaona nimetoka site za Kitokoro.
Umetoka Githogoro.
Sasa ninataka nitembee mpaka pale nitafika, kwa sababu hata gari zenyewe unapanda zimepanda bei, unapandisha pikipiki zimeipanda bei, kila mahali kitu imepanda. Lakini tafadhali ningeomba tafadhali Mr. Producer, ni producer ama ni broadcaster?
Mimi ni mtangazaji najulikana kwa majina Moses Weru Mwene.
Okay, nilikuwa nataka kusema namna hii, tafadhali, kama vitu zingine zinapanda, naona wamepandisha mafuta, tafadhali ukali, mafuta ya mboka, hizo vitu waachane nazo tafadhali, na sukari Mumias hata wamefunga.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Aha.
Eh? Tafadhali wasipandishe hiyo tafadhali, na kuachia tafadhali, wapelekee hilo ripoti tafadhali.
Asante kabisa.
I think unasema niko kwa rate direct.
Uko kwa radio na unasikizwa na zaidi ya Wakenya milioni 40.
Ati milioni 40.
Yes, na wameweza kusikia ombi lako ambalo hata ni ombi kwa serikali.
Waambie wametuambia tumefunga mdomo na wanapandisha vitu ovyo ovyo hapa.
Sawa, asante ndugu yangu, asante. Nikiangalia upande huu naona magari yameweza kuegezwa na naona wananchi wanatokea huko. Hivyo basi ningependa kujumuika pamoja na hao wananchi wakaweza kutueleza ni nini ambacho kinaweza kutendeka. Yes. Habari zenyu ndugu zanguni. Hapa tuko hewani na nimekuwa nikieleza wananchi jinsi hali ilivyo Kutokana na maneno ambayo yamekuwa yakitendeka katika juma hili ambalo tumeweza kulimaliza. Kwa majina kamili ukaweza kutufahamisha mwenzangu.
Kwa majina kamili ni James Manyasi.
Bwana James Manyasi, una yapi ya kutuambia?
Tunavyoona vile nchi inavyoendeleshwa, na tunakuwa na huzuni sana kama sisi wananchi wa chini, ambaye wananchi ambao hawajiwezi. Tunaona mafuta imeweza kupanda, chakula imeweza kupanda, na hata imekuwa ngumu sana sisi watu wa chini kuweza vile hata kazi hakuna, vile watoto wetu watakula, vile watasoma.
Aha.
Tunaona tungeomba serikali kwa ujumla, Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na Daktari William Samoei Ruto, Deputy President, hii barua akaweze kupata sauti, akaweze kusikia sauti yetu ya wananchi ambao ni wananchi wa chini, wananchi ambao wanapata chakula kwa kutoa jasho na kwa shida kabisa. Manake tunapoona watoto wetu wanapoenda shule wakiwa njaa, na pia tunaweza kuona huzuni hata mtoto anatoka kwa shule hana chakula. Ningeweza kuomba serikali ikaweze kufanya juu chini, mafuta ikaweze kushuka na chakula pia tuweze kupata kwa wingi. Na kitu jambo la muhimu ningeweza kuambia serikali, tusianze na mafuta tena ikue tena unga imepanda. Tafadhali unga ikipanda sisi bado tutazidi kuumia. Asante sana.
Naam, Bwana James, ningependa kukuuliza swali moja. Wewe ni mkazi wa hapa, sivyo?
Ndio.
Na naona magari yameegeshwa na huku na kuona wewe unatembea na watu wawili. Hivyo basi hii hali inaashiria nini Bwana James?
Na unapoangalia upande wangu wa nyuma mahali hapa, hawa ni watu wameweza kupiga kambi mahali pale. Hizo gari zote hazina mafuta. Wengine wamekuja tu kukaa hapo, kujikaa kupumzisha akili. Lakini tungeomba tu serikali ikaweze kutusaidia mahali hapa, tukaweze kuwa at least tuna hizi nchi ambayo ni nchi ya upendo. Manake sisi tulikuwa tunaongozwa kama Kenya hii ilikuwa inaongozwa na mzungu, ambaye mzungu wakati alipoondoka tukapata uhuru wetu ambao tukaongozwa na Mwafrika. The first president of Kenya was Mzee Jomo Kenyatta, and then tukaambiwa tukapandisha bendera yetu juu ambayo iko na rangi nne, tukakuwa tuko huru. Sasa saizi tunaona uhuru wetu ambao tulikuwa tunapigania na wale mabeberu wa zamani umeweza kupotelea mbali, tumeweza kurudi
Haiko, haiko tena.
kwa ile shida ya mzungu. Sasa ningeomba, tuko wapi sasa hivi?
Ni kama tunatawaliwa na mzungu tena.
Ni vilio tupu, watoto wanafa, hospitali hatuna, maji hatuna, chakula hatuna, tuende wapi?
Mzungu tena ndiye anatutawala saa hizi.
Asante sana Bwana James. Huyo amekuwa Bwana James akiweza kutulilia shida ambazo wanakijiji au wakazi wa mji huu wako nazo, ikiwemo pamoja ni ukosefu wa mafuta, na sio hayo tu, hata kuna wale ambao wameweza kuegeza magari hapa ili kutuliza akili zao kutokana na msongo wa mawazo.
Naomba kidogo.
Kwako studio, asante kabisa.